Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Serengeti TV na FM. Nikukaribishe tena katika kipindi cha Live Talk na Mlinzi wa Haki. Utakuwa nami Scholastica. Kama kawaida niko na mkurugenzi wa Washihabise, ambapo leo tutaenda kuzungumza mambo mengi mbalimbali yanayohusiana na haki za binadamu. Lakini tu nikwambia kwamba wadhamini wetu wakubwa wa kipindi hiki ni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, LHRC, ndio wanaoendelea kutupa shavu na kukufikishia mada ambazo zinakujenga, zinakuelimisha na hata wewe kukufanya uelewe ni kitu gani ambacho unapaswa kukifanya ikiwa ni katika familia yako ama katika jamii yako husika. Na mada yetu leo tutaangalia ni haki ya malezi na matunzo ya watoto kisheria. Leo tutaangalia sana sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inazungumza nini juu ya malezi na matunzo ya watoto. Tupate mapumziko kidogo kutoka kwa wadhamini wetu, tusikilize maneno mazuri. Tukirejea moja kwa moja tunaenda kuanza mada yetu moja kwa moja.
Je, umedhulumiwa ardhi? Umefanyiwa ukatili wa kimwili au kisaikolojia? Umenyanyaswa kingono? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umedhulumiwa mirathi? Umebambikiwa kesi na haujui namna ya kujitetea? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umefanyiwa jambo lolote linalotishia haki yako?
Haki Kiganjani ni suluhisho la changamoto zako. Tuma ujumbe mfupi sasa kwenda namba 0699695486. Pakua application ya Haki Kiganjani katika simu yako ya Android, kisha toa taarifa au toa taarifa kwa kutumia wavuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipotezee, toa taarifa sasa.
Tangazo hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, LHRC.
Na mtazamaji wetu, hao ni wadhamini wetu wanakuambia kwamba Haki Kiganjani ndio suluhisho la matatizo yako yote, si ndio? Cha kufanya tu kama una simu yako inayosupport Android, pakua app Kiganjani na uweze kutoa taarifa yoyote ile ikiwa ni ndani ya Tanzania na hata nje. Iwapo tu utaona kuna kitu kimeenda kinyume na sheria za binadamu na haki, unaweza ukatoa taarifa popote pale ulipo. Lakini pia LHRC wamekurahisishia. Unaweza ukatuma ujumbe wa maandishi kupitia nambari ya simu 0699 6954 86. Namba hiyo unaweza ukatuma ujumbe popote pale ukiwa sehemu yoyote, ikiwa tu umeona kuna tatizo lolote limeenda kinyume na haki na sheria za binadamu, toa taarifa ili ukapate kusaidia jamii yako na hata Tanzania yetu kwa ujumla. Mkurugenzi, karibu sana.
Asante sana mtangazaji.
Nikukaribishe tena katika kipindi hiki ambapo watu wamekuzoea sasa, kwa sababu imekuwa ni tumefanya vipindi vingi ikiwa ni kuelimisha na kutoa mada mbalimbali ambazo watu wameendelea kunufaika na zimeendelea kuwasaidia.
Ni kweli.
Na tukiangalia katika mada yetu leo ambapo tunaangalia sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inazungumzia nini sasa juu ya haki na malezi na matunzo ya watoto. Kwanza tuone kwamba mtoto ni mtu aina gani, kwa sababu mtu anaweza kusema mtoto ni mtoto, mtoto. Kwanza mtoto ni mtu aina gani? Kwa sababu wengine tunajua anasema mtoto labda ni mwaka mmoja, mwaka 0 mpaka 5. Alafu kwa sasa leo tunataka watu wajue kwamba mtoto ni mtu aina gani.
Mtoto kwa sheria yenyewe ya mwaka 2009 inamtamka mtoto ni yule ambaye yuko chini ya miaka 18. Huyo ndio anahesabika kama mtoto.
Kwamba mtoto akiwa mwaka 0 mpaka miaka 18 yule ndiye mtoto.
Ndio.
Na pengine tuanze moja kwa moja sasa, tuangalie sasa malezi na matunzo ya watoto kwa sheria ya mwaka 2009. Kwanza ni nani ana wajibu wa kulea mtoto? Ili tunapokuwa tukiendelea na mada yetu tunapaswa kujua sasa, na anayetufuatilia akapata kujua kwamba haswa ni nani aliye na wajibu wa kulea mtoto.
Ni swali zuri mtangazaji, ni swali zuri kwa sababu Baada ya kuwa tumegundua kwamba mtoto ni yule ambaye yuko chini ya miaka 18, maanisha baada ya miaka 18 kwenda mpaka labda 45 au vyovyote itakavyokuwa imetafsiriwa, au sasa wanaitwa vijana.
Ndio. Ndio.
Mtoto anahitaji huyo chini ya miaka 17, 0 mpaka 17 anahitaji uangalizi wa karibu. Na swali lako linataka kujua wenye wajibu wanaotakiwa kuwajibika ni wazazi,
Ndio. Yeah. Ndio.
walezi, jamii pamoja na serikali.
Ndio.
Wazazi na walezi ni kundi la kwanza, jamii kwa ujumla ni kundi la pili, na serikali inabaki kama kundi la jumla.
Kundi la pili. Naam, tuanze katika upande wa wazazi ama walezi. Mzazi katika kumlea mtoto ili kuhakikisha sasa kwamba mtoto anapata matunzo na malezi bora. Anamleaje ama ni vitu gani ambavyo anapaswa kuvitoa kwa mtoto ili hata watu wanaoangalia wajue kwamba kweli huyu mtoto yupo kwenye malezi na matunzo bora?
Ndio, swali zuri pia. Wazazi na walezi kwa watoto au tuliowataja ambao sheria inawatambua. Kitu cha msingi kwanza, tumewahi kuzungumza kuhusu mtoto tukiwa tukitangulia na kwamba ile haki ya kupewa jina, lakini leo hatuzungumzii zile haki, tunazungumzia wajibu wa hawa wazazi pamoja na jamii pamoja na serikali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo umeuliza swali la mzazi, wazazi na walezi wanatakiwa kutoa chakula, chakula stahiki, chakula cha pili ni malazi, cha tatu ni mavazi, cha nne ni kuhakikisha mtoto anaandaliwa kupata elimu,
Yeah. Ndio.
malezi bora, kwa maana ili kusudi wamjenge katika hali ya makuzi mazuri, na haki ya kucheza na uhuru ni vitu ambavyo mtoto anatakiwa awe ana wazazi au na walezi wavitambue.
Ndio.
Vitu kama 7, 8.
Naam, tukisalia katika upande huo huo kati ya vitu ambavyo umevitaja ikiwa ni chakula, malazi, elimu, malezi bora. Sasa kwenye malezi bora hapo pengine kuna mtu inamtia mkanganyiko kwamba malezi bora ni malezi ya aina gani ambayo mzazi ama mlezi anapaswa kuyatoa kwa mtoto.
Malezi bora kwa ujumla ni swala pana.
Ndio.
Swala pana, lakini mzazi lazima ajue kwamba au mlezi lazima ajue kwamba yeye asingelelewa na wazazi wake katika malezi bora asingekuwa hapo alipo.
Ndio.
Nataka kusema kwamba mtoto jinsi anavyokuwa ndivyo ambavyo anaiga kutoka kwa nyinyi wazazi au sisi wazazi au sisi walezi.
Ndio.
Kwa hiyo kama sisi tutakuwa na tabia mbaya, mtoto anaweza akaiga kutoka kwetu. Lakini makatazo mbalimbali, hayo ni moja kati ya malezi bora. Makatazo ya zile tabia nzuri na ushauri mtoto awe katika mwenendo mizuri. Kwa hiyo hayo ndio malezi bora.
Naam, tukisaidieni tubaki hapo hapo kwa sababu malezi bora ni kitu kipana sana.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo tunataka tu kidogo tubaki hapo. Kwamba ni nukuu ulivyosema kwamba mzazi anapokuwa akitoa malezi kwa mtoto, hayo malezi yanaweza akachangia kwamba mtoto awe mzuri au awe mbaya.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwamba tunaona kwamba watoto, baadhi ya watoto wamekuwa wakitoka katika hali ya utoto wanaingia katika hali ya utu uzima, wanakuwa na tabia za ajabu ajabu. Sasa hiyo tunaiwekaje kwamba wazazi ndio wamechangia mpaka mtoto amekuwa na ile hali aidha wizi ama yani ni hali zile mbaya ambazo sio hali sio tabia nzuri kijamii. Sasa hao wazazi wanakuwa wamechangia kwa asilimia fulani hivi mpaka kuhakikisha mtoto anakuwa vile.
Mtangazaji, kama tulivyotangulia kusema, ni swala pana la malezi bora, lakini ninaona uko na interest ya kutaka kujua kwamba wazazi wanachangia.
Ndio.
Mimi niseme tu kwa asilimia kubwa wazazi wanaweza kuchangia, kwa sababu nimeshasema kuwepo na kitu kinaitwa makatazo.
Ndio.
Makatazo kwa ajili ya tabia mbaya, mwenendo mibaya, kuwepo na makatazo, lakini kuwepo na maelekezo ambayo yanaonyesha kwamba tabia 1, 2, 3 ni nzuri.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia kuna makatazo afu kuna maelekezo.
Mm.
Kwa hiyo vinapokosa hivyo vitu kwenda kama vinavyostahili ili mtoto awe katika hali nzuri, basi mtoto kwa vyovyote hukumkataza kuiba, ameiba mboga, ameanza kuiba nyumbani pale pale, hukumwadhibu, unacheka, unasema amechukua, ni mali yake, hakuna shida.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Shida itakuja kutokea baadaye.
Ndio. Haya, asante mkurugenzi. Huyo ni mkurugenzi wa Sherabisi, Bwana Samuel Mewama. Nadhani mtazamaji wetu amekufafanulia kwa uzuri na tumeelewa. Kama ulikuwa upo pamoja nasi toka hapo awali alipokuwa akitoa maelezo yake, nadhani umeelewa kwamba kumbe mzazi una uwezo wa kuchangia asilimia kubwa sana ya kumharibu mtoto ama ya kumtengeneza mtoto katika maisha ya baadaye. Hebu tupate kwanza breki fupi kidogo, tukirejea tutaendelea kudadavua mada yetu ambayo leo inasema malezi na matunzo ya watoto kisheria. Sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inazungumza nini? Baki hapo hapo ndani ya Serengeti TV na FM ili ukapate kujua mengi zaidi.
Je, umedhulumiwa ardhi? Umefanyiwa ukatili wa kimwili au kisaikolojia? Umenyanyaswa kingono? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umedhulumiwa mirathi? Umebambikiwa kesi na haujui namna ya kujitetea? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umefanyiwa jambo lolote linalotishia haki yako?
Haki Kiganjani ni suluhisho la changamoto zako. Tuma ujumbe mfupi sasa kwenda namba 0699695486. Pakua application ya Haki Kiganjani katika simu yako ya Android, kisha toa taarifa au toa taarifa kwa kutumia wavuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipotezee, toa taarifa sasa.
Tangazo hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, LHRC.
Na mtazamaji wetu, tumerejea kama tulivyokuahidia kwamba tutarejea. Tumerejea tena na tumejaribu kuangalia mambo mengi mbalimbali ambayo yanazungumzia malezi ya mtoto kwa kuzingatia sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Pengine mkurugenzi, tukiachia mbali juu ya mzazi na mlezi, hebu tuangalie katika jamii. Jamii kwa ujumla yenyewe ina wajibu gani ama inafanya vitu gani ili kuhakikisha kwamba malezi na matunzo bora kwa mtoto yanapatikana kwa kuzingatia sheria ya 2009, sheria ya mtoto.
Sheria ya mtoto kuhusu jamii
Mm. Mm.
iko wazi kabisa kwamba pale ambapo jamii au mwanajamii atachangia kwa namna moja au nyingine, sheria atawajibika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuta jamii kwa sababu imetajwa kwenye imewapa wajibu, sheria ya mtoto ya 2009 imewapa wajibu wazazi na walezi na jamii na serikali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kutofanya vizuri kwa mtoto wanakuwa wanawajibika.
Mm. Mm.
Kwa mfano,
Mm.
toa taarifa kwa matatizo yoyote yanayomhusu mtoto au shida anazozifanya mtoto mtaani au tabia na mienendo mibaya ambayo ameonyesha akiwa nje ya eneo lake la makao. Kutoa taarifa ni moja kati ya wajibu wa jamii.
Ndio. Wa jamii.
Lakini jamii pia inahusika katika kumrekebisha mtoto, kuvaa uhusika.
Mm. Mm.
Mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Kuna ndugu yangu aliwahi kuimba, nafikiri ni msanii wa nyimbo za gospel, kwamba mtoto wa mwenzako ni wako.
Mhm. Mhm. Ni wako.
Kwa hiyo wana wajibu
Amesema mtoto wa mwenzio ni wako na umlee kama mtoto wako.
ndio.
Yeah.
Kwa hiyo hata sheria ndicho kitu ambacho nakiona kwamba avae husika, japo kuna changamoto, wazazi wengine tunakuwa na matatizo. Leo niseme tu mbele yako mtangazaji wa Serengeti TV, tunachangia sana watoto kuharibika, kwa sababu anakuja mzazi au jamii, mzazi mwenzako kama alivyoimba yule mwenzetu kwamba Huyu ni mzazi mwenzetu, ameona mtoto amefanya kitu fulani na akamchapa, lakini atakapofika kwa mzazi ambaye hana maadili mazuri na haendani na hii sheria ya 2009, atakachofanya atamrudi yule aliyekuja kutoa taarifa.
Ndio. Mm. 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 Ndio. Ndio.
Sasa tumesisitiza hapa swala la kutoa taarifa na swala la kumrekebisha mtoto, hiyo ni wajibu wa jamii.
Mm.
Sasa wazazi wengine wamekuwa ni shida, na kupitia changamoto hiyo watu wameshindwa. Kwa hiyo wanaacha watoto tu wanafanya wanavyotaka, na matokeo yake ndio tumekosa sasa ushirikiano.
Pengine mkurugenzi, turejee hapo zamani, enzi zile nyie mnakuwa, tunaona kwamba katika kusimuliwa, kwa sababu sisi kipindi hiko hatukuwepo. Katika kusimuliwa tunaona kwamba kipindi hiko enzi mnakuwa nyie kidogo ni tofauti na sasa, kwa sababu walikuwa wanasema kwamba zamani mtoto hata kama akimuona mtu mzima analingana na kimo cha kaka yake ama ni baba yake, anamheshimu, anamchukulia kama baba au kaka.
Ni kweli, ni kweli mtangazaji.
Lakini kwa sasa hivi imekuwa hiyo ni ngumu zaidi. Pengine mtoto hata mzazi kumshauri ama kumkanya mtoto wa mwenzie kwamba ameenda kinyume na taratibu ya sheria ya mtoto ama kinyume na taratibu za jamii inakuwa ni ngumu sana. Pengine hii inasababishwa na nini haswa? Kwamba kwa nini zamani ilikuwa hivi na kwa sasa iko hivi? Pengine katika kuangalia na kulinganisha enzi zile nyie mnakuwa na sasa, ni kipi haswa ambacho kinachangia mpaka kufikia hatua hii?
Swali zuri, na watu wengi wamekuja kwa tafsiri tofauti.
Ndio.
Wengine wanasema ni utandawazi, wengine wakifikiri sana hili swala la utandawazi ni swala ambalo linaonekana kubwa sana, mfumo wa maisha kwa ujumla.
Mm. Ndio. Mm.
Watoto sisi watu wa haki za binadamu tumekuwa tukilaumiwa, lakini napenda niseme wazi kabisa kwamba sisi hatuko kivile, kwamba kumtetea mtoto ambaye ameadhibiwa kwa maana ya adhabu za kawaida.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Huwa ni jambo hili huwa napenda kulisema kwamba mtoto hapigwi, ila anaweza akachapwa kwa kafimbo kepesi na kukanywa.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba kile kitendo cha utandawazi na mabadiliko tu ya jamii hii inajiita ya kisasa, kwa kweli ni shida.
Mm.
Tunaweza tukazungumza mifano mingi sana ndugu mtangazaji, hata hii ya kumpisha mtu kwenye gari, kwenye siti ya gari, kusabahiana, yani mtoto
Ndio. Ndio. Yeah. Tena hapo umeongea, hebu ngoja nitolee mfano. Yaani hapo tena umeongea kitu ambacho kimekuwa ni kama kero au niseme kwamba ni kitu ambacho wanakichukulia ni cha kawaida sana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa mfano mimi juzi juzi nimesafiri, nikakutana na mtu mzima. Mimi nilikuwa nimekaa pembeni kwangu, alikuwa amekaa tena dada, yule dada kidogo alikuwa ananizidi umri. Huyo ambaye amesimama mimi ananizidi umri. Nikasema ngoja ninyanyuke nimwachie akae. Huyo akanivuta kaa. Unaona? Ananiambia kwamba sasa si tupo kwenye safari yote. Tupo kwenye safari yote, kwa nini unyanyuke usimame?
Ndio, ndio.
Si umelipa nauli na yeye amelipa nauli kama hivyo.
Unaona?
Kwa hiyo yani unajua ni kwamba inafikia hatua kwamba watu wanashindwa kutambua kwamba hata ikiwa ni nje na sheria ya sheria za nchi yetu, lakini pia hata na nidhamu inatoka nyumbani. Kwa hiyo wazazi, jamani, hebu tujaribu kufanya mafundisho kwa watoto, tuwaelimishe, tuwafundishe juu ya sheria, mtoto anapaswa kufanya kitu gani ili na yeye apate malezi bora, kwa sababu malezi bora yanatokana na mtoto the way alivyo. Hata kama jamii inamsaidia, je, yule mtoto familia yake imemsaidia vipi ili kufikia hatua ya jamii husika kumsaidia? Ni kama ulivyotanguliza hapo awali kwamba kuna wazazi wengine mtoto wake akiguswa basi inakuwa ni moto. Kwa hiyo jamii kumbe jamani ina wajibu wake, ina uwezo wa kutoa taarifa katika sehemu husika kwamba kuna 1 2 3 ili kuhakikisha kwamba mtoto anapata malezi yaliyo bora. Na mkurugenzi, kabla tujahama katika kipengele cha jamii, pengine labda una cha kuzungumza ili tuelekee katika upande wa serikali.
Mimi binafsi mtangazaji, huwa inaniuma sana.
Ndio.
Inaniuma kiasi ambacho kwamba huwa napata shida kwa kweli.
Mm.
Tulipofika si pazuri.
Ndio.
Wazazi kama tutaangalia. Bahati nzuri mimi nimewahi kwenda kwenye familia moja.
Mm.
Nilipofika kwenye familia ile, mtoto akawa anatoka shuleni.
Mm.
Mtoto yule ni darasa la 4, mtoto wa kiume.
Mm.
Lakini tukiwa tumekaa kwenye sebule la huyo ndugu yangu na tunaendelea kupata, ilikuwa ni lunch, chakula cha mchana.
Ndio.
Alipofika yule mtoto, baba mwenye mji aliamka na kutaka kumpisha yule mtoto wa darasa la 4, na huku akimuita baba.
Mm. Akae. Baba njoo kae baba.
Baba mzazi, njoo ukae kwenye kiti.
Ah.
Mimi nikamwambia baada ya kuwa tumeshamaliza kula na nini, tukaanza mjadala kidogo tu, nikamweleza ama afatiwe kiti au aje na kiti chake mwenyewe amekishikilia, akafika akakaa hapo.
Mm. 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 Chake mwenyewe.
Mama mwenye mji alinisupport sana na alisema ujio wangu wa pale kwenye mji, kama baba yule atafata na watoto watafata, labda kuna mabadiliko.
Mm. Mm.
Akasema kwamba yako mambo mengi sana angeweza kunisimulia, lakini bado mimi nimetoa huo mfano ambao niliuona mimi mwenyewe, na kwa kweli ilikuwa mimi sikupendezwa nao.
Haya, asante mkurugenzi. Labda tupate tena maneno kidogo kutoka kwa wadhamini wetu. Tukirejea moja kwa moja tunaenda katika upande wa serikali. Lakini tunikukumbusha kwamba vipindi hivi huwa vinakujia kila Jumanne ya wiki. Endelea kutufuatilia ili ukapate maneno mengi na elimu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na watoto. Tunaangalia mambo mbalimbali ya kisheria ikiwa ni ardhi na mambo mbalimbali. Hivyo endelea kuwa pamoja nasi ili ukapate kujua mengi zaidi.
Je, umedhulumiwa ardhi? Umefanyiwa ukatili wa kimwili au kisaikolojia? Umenyanyaswa kingono? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umedhulumiwa mirathi? Umebambikiwa kesi na haujui namna ya kujitetea? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umefanyiwa jambo lolote linalotishia haki yako?
Haki Kiganjani ni suluhisho la changamoto zako. Tuma ujumbe mfupi sasa kwenda namba 0699695486. Pakua application ya Haki Kiganjani katika simu yako ya Android, kisha toa taarifa au toa taarifa kwa kutumia wavuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipotezee, toa taarifa sasa.
Tangazo hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC.
Na mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tumerejea tena kama tulivyokuambia kwamba tutarejea. Wadhamini wetu wakubwa ni hao LHRC, wanakuambia kwamba pakua hapo kiganjani ukapate kutoa taarifa ukiwa popote pale ulipo. Na mkurugenzi, pengine tumalizie katika upande wa serikali ambapo tumeangalia katika upande wa wazazi, walezi, lakini pia tumeangalia katika upande wa jamii.
Ndio.
Na sasa tuangalie katika upande wa serikali. Sasa serikali ina vitu gani inafanya ili kuhakikisha kwamba mtoto anapata malezi bora na matunzo kwa ujumla?
Asante mtangazaji, ni swali zuri kwa sababu serikali ni mmoja kati ya kiungo muhimu kwa ajili ya huyu mtoto.
Mm.
Kwanza serikali inatakiwa kuwa na kumbukumbu sahihi, kuwa na kumbukumbu za watoto waliozaliwa, wa kike ni wangapi, wa kiume ni wangapi, wenye ulemavu ni wangapi, wenye kuhitaji mahitaji fulani ni wangapi.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Basi serikali ikiwa na kumbukumbu hizo ni rahisi sana kuweza kuwafikia watoto na kuwasaidia katika mahitaji yao.
Ndio.
Lakini cha pili ni miundombinu sasa.
Mm. Ndio.
Kwa sababu wanatakiwa miundombinu nikiwa na maana kwamba ya kuwafanya watoto wawe salama.
Mm. Ndio.
Kwa maana ya kwamba nifanye tu ninaposema kama miundombinu, napenda kuonyesha na mfano wa sehemu ambazo watoto wanavuka, kuwepo na vibao,
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
vibao vinavyoonyesha hapa ni shule, lakini watoto Wanatakiwa wavuke kwa usalama. Na miundombinu hiyo hiyo, hizo shule zenyewe ni wajibu wa serikali kusimamia na kuonekana zinapatikana.
Mm. Naam, hebu tusalie hapo hapo tukiangalia katika upande wa kutoa elimu. Sasa kwamba inatakiwa serikali ndio inatoa elimu kwa wazazi ama jamii ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anatambua na haki, malezi na matunzo bora kwa mtoto. Tukiangalia katika ustawi wa jamii. Je, wao wanaweza kuona wana wajibu wa kutoa elimu yoyote ile katika jamii? Yeah.
Serikali, mtangazaji, tumesema ihakikishe kwamba miundombinu inakuwepo.
Ndio.
Kwa mfano sasa unaona hata Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameelekeza kwenye tozo kukimbizana kuona kwamba tozo za simu, za miamala, hizi shule zijengwe haraka, kwa sababu kumekuwa na ombwe kubwa la watoto wanamaliza shule ya msingi lakini sekondari hazipo.
Ndio.
Kwa hiyo ni wajibu wa serikali kujua hilo.
Naam. Yaani ninachomaanisha ni kwamba kuna baadhi ya jamii hawatambui kwamba wao wana wajibu katika malezi ya watoto, katika kutoa taarifa ama kufanya kitu gani. Sasa ninachotaka kufahamu ni kwamba elimu, kutolea elimu kwa jamii husika, huo ni wajibu wa serikali ama ni wajibu wa watu wa aina gani? Kutoa elimu kwa wazazi ama walezi ama jamii husika kuhusiana na malezi na matunzo bora ya watoto.
Ni good. Mi nimependa unachotaka kujua na hata watazamaji wetu wakijue.
Ndio.
Wajibu wa serikali kuisaidia jamii ijue umuhimu wa kupeleka watoto shule ni wajibu wa serikali wakishirikiana na mashirika ya umma, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, makanisa, kwa kufikisha ile elimu na kupitia matangazo, viongozi wa serikali kuanzia serikali za mtaa, serikali za vitongoji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni wajibu wa serikali, kwa sababu hata serikali inaanzia chini. Kwa hiyo ina maana kwamba ni wazo zuri kwamba serikali nayo iwakumbushe umuhimu wa watoto, na hata mahala pengine adhabu zimetolewa.
Ndio.
Kumekuwa na adhabu inatolewa kwa ajili ya wazazi ambao hawapeleki watoto shule.
Naam. Katika kumalizia, naona muda nao umetupa mkono. Katika kumalizia, labda una chochote kile cha kuzungumza na wasikilizaji na watazamaji wetu ambao wameendelea kutufuatilia kila siku katika vipindi vyetu hivi vya Live Talk na Mlinzi wa Haki. Kabla hatujatamatisha, pengine una chochote cha kuwaambia?
Nashukuru mtangazaji, nipende niliwahi kusema mara nyingi pale ninapopata nafasi kuhusu mtoto. Mtoto, kuna baadhi ya wazazi wanafika mahali wanajisahau, wanasema mtoto ni wangu, wanaweza wakamfanya lolote, kumpiga, kumfanyia ukatili, kutompeleka shule ni kosa kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo wajue mtoto ni mali ya serikali na hata wao wenyewe ni serikali. Kwa hiyo nipende kusisitiza tu kwamba tuwe waangalifu sana, tutii sheria za nchi kama wajibu wetu wazazi na kama wajibu wetu wa Tanzania, ili kusudi kukwepa mkono wa sheria. Asante sana.
Haya, asante mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Huyo alikuwa ni mkurugenzi wa Washehabisi, ametoka kukudadavulia masuala mbalimbali. Na ilikuwa inazungumzia swala zima la haki ya malezi na matunzo ya watoto kisheria. Tumeangalia malezi mbalimbali, ikiwa tumeangalia katika upande wa wazazi, walezi, lakini pia katika upande wa jamii na serikali kwa ujumla. Nikwambie tu ya kwamba tukutane katika Jumanne ijayo, ambapo Jumanne ijayo bana tutakuwa na mada ambayo inasema utoaji wa ardhi na fidia. Tutajikita katika swala la ardhi. Cha kukwambia tu kwamba usikose mada hii, kwa maana imekuwa ni mkanganyiko na imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa baadhi ya Watanzania kuhusiana na ardhi. Wengi hawajui sheria ya ardhi, lakini wiki ijayo ni kuahidi ya kwamba tutaangalia mambo mengi mazuri yanayohusiana na ardhi. Mimi ni Scholastica Joseph tu, lakini nikwambia kwamba ufikapo YouTube usisahau kulike, kushare, kucomment na hata kusubscribe katika channel yetu ya Serengeti TV. Twitter tunapatikana Serengeti TV, Instagram Serengeti TV, lakini bila kusahau Facebook tunapatikana Serengeti TV. Tukutane Jumanne ijayo. Jamani, nilikuwa nakimbizana na charge. Sijaka.
Nataka zote, mimi nataka kati yote.